Yaani mwanangu, alafu kwanza jua la leo mimi sinakwambia sasa Musa anajua.
Jua kali hadi abiria amechacha.
Mimi mwenyewe sielewi.
Oh, vipi?
Oh, bro, twenzao kabisa. Hem choma.
Mtoto eh?
Wapi kwanza?
Ampeleke tu mwanangu.
Wapi?
Bagamoyo.
Twende Bagamoyo.
Chap chap.
25.
Hivi unapiga vichwa tu mwanangu.
Mimi sina muda.
Umetoa gia?
Kaa bro twende.
Pia anapiga vichwa tu mwanangu.
Oa, we bro, kaka.
Eh.
Ah, sasa kaka wakaji hivyo kaka. Hem kaa vizuri.
Uko vizuri vipi?
Kaa vizuri kaka.
Wewe twende bwana.
Ah, utakuja kusababisha hata ajali. Hem kaa vizuri.
Oa babu.
Geukia mbele.
Oa mjomba.
Geukia mbele
Ah, usikae hivi.
Geukia mbele.
Sio Usikae hivi hivi utadondoka.
Kaa mbele. Kaa mbele.
Shuka. Angalia hivi. Wewe hivi huwezi kuendesha.
Kwa hivyo una uhakika utafika utakuwa sawa?
Hivyo unajua kupata ajali bwana.
Hii ajali.
Oa, umesikia kaka?
Ah, mwacheni ngoja.
Oa kaka kubwa, angalia mbele.
Ngoja. Kwa hivyo utakuwa sawa?
Haya mimi kaje tulia hapa.
Sawa, tunaondoka.
Haya sawa. Au nipe niendeshe mimi kama uwezi. Eh? Oya.
Blaza,
Mwanangu, nipe nikupasta nikuoshe.
wewe uniendeshe mimi?
Eh, ha? Hapo tu mwanangu.
Blaza shuka.
Eh?
Shuka kaka, nenda kwa mguu. Kaka shuka kaka.
Taratibu sasa. Eh?
Kaka shuka.
Unataka?
Shuka hapo kaka.
Oya, nani ananipandisha?
Kaka shuka basi jamani.
Ah, hamna pikipiki yangu mimi uendi.
Mtaona mambo tunajionyesha rasmi vyenyewe kwenye haya mambo yenu ya kisoka soka kinini, mtaona. Mtaona sio wanaongeaga hivyo hivyo tu.
Oa, nakwaje?
Mpaka kwema.
Kwema jamani.
Nini madari?
Yes, kuna vyumba, chumba sebule, master, choo ndani, jiko pale, chumba na nini.
Nilikuwa naulizia nyumba. Wapi wanapo
Nyumba ya kununua?
Eh,
Yaani nyumba nzima. Wewe ununua nyumba?
Mbona afanania tena
Wanga ndo hawa babu.
Wewe kama unataka chumba cha kupanga master kipo, chumba cha giza 20,000 25.
Chumba cha giza kipo. So unakuja unasema huo ndio nyumba wa kununua nyumba bwana wewe.
Ah, msee.
Karibu, karibu mdosi wangu. Karibu sana.
Umesikia bosi?
Kuna sehemu kuna viwanja vikali kabisa, viwanja vipana, na nyumba ni apartment
Kiwanja 40 kwa 40 kiwanja. 40 kwa 40.
Oh, nyumba viwanja vyote vipi?
Yaani vitu vyote.
Sasa sababu nimekuja na bosi. Ah, kumbe vyumba wanavyo. Hata nyumba. Bosi hapa. Ah, nyumba pale. Si nyumba zipo nzima kabisa.
kubwa kali kali, yani bati zake msauzi.
Kubwa. Sasa bosi huyu hapa haina shida, tunamaliza cash cash.
Samahani aliyopita.
Kweli.
Tugange yajayo.
Ila vyumba vipo, nyumba ipo.
Umesikia kaka?
Umesikia mabosi?
Kaka.
Mabosi. Mabosi ah.
Bosi amesha.
I don't want peace. I want problems always.
I could have killed.
God have mercy upon us. Hold this man in the first place. Because this case, if not be this man that has this matter that here. This man, they know the
This evening you will die.
God have mercy upon us.
Yaani unajua kwa sababu gani? Mfuko sawa ulikuwa una damu. Lakini yani sio sababu ya wewe kuogopa.
Da, nimeogopa sana bosi. Hapana, sio kwamba ni kuogopa, najua hii siri itatoka, afu tutashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ule mfuko ilikuwa na damu nyingi, umetoa damu nyingi sana mpaka mimi nikaa naogopa.
Lakini mfuko ulikuwa na damu. Damu. Sasa unajua ukiona kama mfuko vile labda una damu, kuna namna unaweza ukaubadilisha. Shida
Ubadilishe ili iweje? Ubadilishe ili iweje? Meua.
Hapana mzee wangu.
Nyinyi mmeua. Nyinyi mmeua. Shafii unafungwa.
Ba mwenye nyumba kesi ya
Shafii unafungwa. Unafungwa. Mmeanza kucheza na damu. Mmeanza kucheza na damu.
Yaani ni
yani
Nitoeni ganji na kakimu. Nizibeni mdomo.
hapana mzee wangu.
Nizibeni mdomo. Milioni moja.
Mzee, hebu muelezee,
Milioni 1. Nizibeni mdomo. Milioni 1.
Faza.
hatujaua mtu.
Sisi hatujaua mtu. Kijana wangu jana mfuko ule wa chipsi, mishikaki ilikuwa haijaiva vizuri, alichanganya na mishikaki ambayo ilikuwa haijaiva, kwa hiyo ilikuwa inavuja damu. Huyu ni kijana wangu namtumaga chips hapa kwa mzee Hashimu.
Sasa
Sasa alisema mfuko ulikuwa na damu, nimsamehe kwa sababu ule mfuko ulikuwa na damu, ilikuwa ni mishikaki. Sasa unaanza kusemaje tumeua?
hata hatujaua.
Na kwa nini unataka ila rushwa?
Na mimi nilikuwa namuomba radhi.
Mbona mzee unakuwa unatamani sana rushwa wewe?
Nilikuwa namuomba radhi kwa sababu biashara yangu isiharibike bro.
Basi poa dogo, mimi nimekuelewa. Wewe cha msingi nenda maskani basi.
Shafii unaama.
Haina shida.
Shafii unaama. Wewe hapa unaama.
Unavuta sigara mbele za watu?
Sigara?
Yaani unajifanya ujui au?
Ah, brother, mimi nakunywa maji hapa. Sigara wapi? Mimi sivutagi sigara mbona?
Nasikia harufu ya sigara na inatoka umetoka kuzima sasa hivi hujavuta sigara wewe?
Hapana, mimi sivutagi sigara. Kuna jamaa alikuwa amekaa hapa na alikuwa anavuta. Mimi nilikuwa nakunywa maji haya.
Wewe dogo. Wewe usinichezee akili unajua.
Blaza, mimi
Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Nalamba mchanga huu hapa. Kaka hapa anapuliza sigara. Mwanzo alikuwa kashika sijui pombe kali. Kainywa, katupa kichupa. Kaanza kapuliza bangi, watu wote hapa sokoni tunamwangalia yeye.
Huyu jamaa tena mimi nilikuwa nakunywa maji, sigara sijavuta.
Kijana wa wapi huyu?
Kuna jamaa alikuwa amekaa hapa mwenyewe.
Mi shuhuda.
Wewe shuhuda wa wapi?
Ah, shuhuda napigwa.
Umesikia ndugu wangu? Wewe ngoja.
Mimi nilikuwa nakunywa maji blaza.
Kuvuta sigara mbele za watu ni kosa kisheria.
Mimi nilikuwa nakunywa maji.
Kabisa.
Mimi sigara sivutagi. Haki ya mama yangu mzazi. Mimi nilikuwa nakunywa.
Kabisa, mimi shuhuda.
Sawa, twenda kuongea ofisini.
Sasa ofisini kivipi?
Twenda kuongea ofisini.
Mimi shuhuda.
Sasa ofisini mimi situmii hiyo vitu.
Chukua maji yako, chukua maji yako, chukua maji yako.
Nambebea, mimi shuhuda.
Twende wewe.
Kevo, unajua nini sasa? Mimi nikwambia kitu kimoja. Unaona baba mwenye nyumba? Baba mwenye nyumba anamtaka Witi.
Na hawezi kufanya chochote kwa kitambi kile.
Mimi najua kwa sababu gani sasa?
Anakukubali.
Baba mwenye nyumba yule kile kitambi na Witi avienda. Afu Witi mimi aliniambiaje kwamba mimi sitaki wazee wenye vitambi. Sasa anamtongoza jana walikuwa naye Witi akamkimbia.
Shafi unaama. Wewe Shafi unaama.
Na wewe unaama. Ah, bye bye.
Shafii unaama.
Mimi hapa tulikuwa Sasa tulikuwa tunazungumzia Witi, yani Witi.
Kevo unaama. Mnaama.
Hapa kumbe alikuwa baba mwenye nyumba. Anafika mimi salama kweli. Nani Fadhananga?